Bwana Yesu asifiwe tena, watu wa Mungu. Basi naendelea kuwapa siri mbalimbali za kiroho, za kiroho zaidi na kufichua mambo mengi ya siri. Lakini pia leo tutaenda kuangalia kuhusu, kama umewahi kusikia Malkia wa Kuzimu. Malkia wa Kuzimu. Kuzimu ina mfalme wake mkuu ambaye ni Apollyon, na kuna wafalme wale ambao ni walinzi tisa wenye nguvu, ambao wanasimamia majimbo yale ya kuzimu, wanasimamia, na wengine wana mamlaka juu ya majeshi 196, wengine wana mamlaka juu ya majeshi 240, 230, wengine wana mamlaka juu ya majeshi kadhaa kadhaa wale, na kuna kusini, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini mwa kuzimu, na katika anga na ardhi pia hao majeshi wako wanasimamia hizo enzi pande zote, ufalme wa anga, ardhini, baharini na kuzimu, hao majeshi makubwa. Lakini malkia zaidi ni wachambua wa malkia wa kuzimu tu. Kuna wengine wa baharini, kuna malkia wao mkubwa nimemtaja, na kuna wengine wa angani. Lakini baharini, malkia wa kuzimu au malkia wa kuzimu mmoja wapo anaitwa Mauti. Mauti ni malkia mkuu wa kuzimu, na huyu Mauti kazi yake ni maarifa ya kifo, ni malkia wa uchawi juu ya wanadamu, uchawi wa mauti. Mauti tuseme, unaposema mauti, Biblia inaposema ewe mauti kuu wapi kushinda kwako, na pale unaposema kuzimu na mauti akafuatana naye. Mauti ni malkia wa kuzimu, anaitwa Mauti, hivyo hivyo Mauti. Na huyu alama yake ni X, toxic. Watu wanamwabudu yule, anakuta anajiapisha, anachora chini alama ya X au anachora msalaba. Mashirika mengi yale kama shirika la Msalaba Mwekundu ni mashirika baadhi yao ambayo yapo kwa siri huko kwenye ufalme huu na yako chini ya himaya hizi za huyu malkia wa mauti kuzimu. Na ukisoma vizuri maandiko utakuta watu wakaona mauti huko sufuriani, wale manabii kipindi cha Elisha kule Ufunuo anasema mauti na kuzimu kafuatana naye. Pia utaona kwamba kwenye vitabu vingine kuna kitabu kingine kinasema mauti kuu wapi kushinda kwako ya mauti. Mauti huyu ni malkia wa kuzimu mkubwa. Lakini kuna malkia mwingine ambaye anaitwa Agarati Bat Maharati. Agarati Bat Maharati. Huyu ni malkia anayetoa maarifa makuu ya wachawi, ya uchawi na kushambulia kupitia ndoto. Anashambulia kupitia ndoto. Unaota ndoto fulani kwamba fulani amekufa na unajikuta kweli fulani amekufa kweli, au unaota ndoto ambayo inazungumzia kuhusu swala fulani, linakuja yani kwamba ile ndoto ina maana kwamba utaharibikiwa na biashara, basi ndani ya ile biashara unakuta ndani ya muda mfupi biashara inaharibika, au itakuwa na maana kwamba utafukuzwa kazi, utaachishwa kazi, yani ndoto mbaya mbaya, alafu unakuta yale mabaya yanakuja yanatokea. Anayotesha zile ndoto ni mauti. Huyu anaitwa Agarat Bati Maharati. Agarat Bati Maharati Queen. Hawa ni maqueen ambayo wanaitwa hivi hivi, na anashambulia kupitia ndoto, jinsi ya kusafiri shirikina. Pia anatoaga mwongozo jinsi ya kusafiri kishirikina na uwezo wa kusafiri kichawi, zile nembo za kusafiri kichawi. Malkia wa kuzimu huwa wanafaa wanaweka zile kuna nembo tofauti tofauti, manake kuna nyingine ya hivi inaweza kusafiri, kuna ya hivi mtu anasafiri, kuna nembo tofauti tofauti ziko, na huyu anatoa uwezo huo sasa wa kusafiri kichawi. Agrat Bat Maharat. Hao wana madhara makubwa kwa sababu Pia wanasababisha uharibifu mkubwa juu ya binadamu. Lakini mwingine anaitwa Naama. Naama, yani Naamah, Naamai. Naamai huyu malkia wa kutangaza, ni wa kutongoza au kufanya seduction na kuvutia mtu kwenye tamaa za mwili. Ana sumaku ya mapenzi na hamu. Huyu malkia wa kutongoza, unakuta mtu hata kama yani moyo haujampenda, unakuta kumuona tu lile ombo naanza kuvutiwa naye. Linamfanya kwamba uvutiwe. Kuna mabinti wengi duniani humu, wadada wengi wa mama ambao ni mawakala wa kuzimu, wanajiposti mitandaoni humu, yuko uchi, anajiposti sijui makalio, sijui nini na nini, wanajiweka kule. Huyu ni malkia wa hivyo vianzilishi vyote, mavazi na mitindo ya uovu ya kuwachanganya binadamu. Kwa unakuta anaposti, unakuta ni binti tu, yani unashangaa tu hata ukuwahi vutiwa naye, ghafla unashangaa unaanza kuvutiwa naye. Ile hali ya kuvutiwa, hali ya kwenda kumapproach inatokea, unaanza kuapproach. Huyo malkia huyo Naama ndio kazi yake kufanya kuleta mvuto wa kishetani kwa mtu. Mwingine anaona anasema wewe unapendwa sijui nini. Hiyo sio kupendwa, maana yake nini kinachofanyika? Na wewe unafanya uchawi kama wachawi wanavyofanya. Kila unavyovutia na kutongoza au unapopendwa pendwa na kufanya umalaya, maana yake na wewe unafanya ulogaji, unaroga. Huyu unakuta kama kanisani ingia binti mle, anatumwa huyu wakala na huyu malkia anakuja anaangusha viongozi wa kanisa, anaangusha wazee wa kanisa, wachungaji, anaangusha mashemasi, anaangusha kanisa. Unakuta binti ni huyo huyo au kadhaa wanakuwepo mle, wanakaa katikati ya kanisa, pembeni ya kona hii na pembeni ya kona hii, na mmoja anakuwepo mbele. Sasa hao mara nyingi wanashikia kanisa na kuingiza tamaa na watu kufanya approach. Yani unakuta kijana huyu ametongoza huyu ametongoza huyu ametongoza, yani unakuta vurugu mechi, ndio ile tamaa ambayo ilivuruga. Moja ya asili ambayo ilivuruga kanisa la Korinto kuondoa uwepo wa Mungu ni zinaa ambayo haijawahi kuwako, kana kwamba mtoto anampenda baba yake, anataka alale na baba yake, na baba mtu anatongoza binti msichana kama mtoto wake tu. Yaani ukiangalia rika na umri ni sawa sana mtoto wake, lakini anatongoza, anataka awe naye kimahusiano. Anayefanya hivyo ni huyu, hawa malkia hawa ni hatari kwa kanisa, kwa sababu hii roho ya malkia na maa ikiingia ndani ya kanisa, huyu kanisa humo unakuwa hivyo hivyo kama kwa Wakorinto. Kama kwa Korinto, ukisoma ile Korinto, kitabu kile cha Korinto, utaona pale kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea. Biblia inasema pale ile Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9 anasema, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Mstari wa 10 nasema, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au wenye kutamani, au wanyang'anyi, au wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo naandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, ikiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye, msikubali hata kula naye. Sikiliza hizi sifa hizi, hivi alivyoitaja Paulo, vinazalishwa na hawa mamalikia ndani ya kanisa, kwa kanisa. Kanisa lisipoondoa hivi, na ni moja ya silaha ambazo ziliua makanisa ya kule Ufunuo. Kati ya makanisa saba yale ni hizi, hawa malikia waliingia ndani ya makanisa wakashambulia makanisa yale, makanisa saba, sijui kanisa la Smyrna, Pergamo, kanisa la Philadelphia, kanisa la Efeso. Haya makanisa yaliuawa na hawa malikia, na pamoja na nguvu za wale kina Modus na hao wakuu wa giza wale wafalme wa kuzimu, vile vitengo mbalimbali wa kuzimu, lakini kichangiwa hasa na hawa mamalikia. Na ukisoma ile mstari wa pili pale anasema, au wa kwanza, ile Wakorinto wa kwanza 5:1 nasema, lakini habari imeenea kwenu, kuna zinaa na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa.
Kwamba mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyu aliyetenda jambo hilo. Maana anakuwa anajivuna kabisa kwamba huyu, kama leo hii mtu anasema huyu mshangazi wangu. Mishangazi ni mingi sana, na hii roho ya mishangazi, mashangazi ni makwini, makwini wa kuzimu ameleta hiyo. Ni moja ya michakato ambayo ilifanyika nyuma zaidi, jinsi gani ya kuua kanisa, jinsi gani ya kuua dunia, kuifanya dunia iwe chini ya umiliki wa shetani. Mwingine anakuta binti anatafuta mzee wa kumlea, mzee sijui wa kumpa pesa, kulichuna buzi. Huyu ndo analeta huo mvuto, tamaa isiyowahi kuwako hata ndani. Paulo anasema isiyowahi kuwako hata kwa mataifa. Lakini mataifa je, wamepona? Mataifa nao ndio hiki kinachofanya. Unaposikia sijui kikundi cha nini cha mashangazi, sijui kikundi cha mabahiri duniani, sijui kikundi cha nini, vikundi hivyo vya hamasa hamasa za mashoga nini na nini na nini, wasagaji, vinahamasishwa na hao mamalikia wa kuzimu. Huyu ana sumaku ya kimapenzi. Yaani ukiona mtu binti ambaye amevishwa roho hii, uje kushinda mpaka uje kushinda kuacha kumapproach, manake una Yesu kweli. Wengine wanakuta una mke nyumbani, una mume nyumbani, lakini unatembea hivi unavutiwa na mtu ambaye kiuhalisia kwamba hana tofauti na yule uliyemwacha nyumbani, ila kwa sababu ana roho hii ndani yake, unakuta unavutiwa sana naye, na mwisho wa siku unaanguka, unafanya naye mapenzi na ameshakuvuta. Huyu anachokifanya ni sumaku ya kukuvuta kwa macho, hisia, ili usitoboe pale ulipoona pale usichomoe. Na anapoona mapicha mengi ya uchi mtandaoni nini, yale ni masumaku ambayo anayatumia sana kumuingiza mtu kwenye masuala ya zinaa isiyowahi kuwako. Makwini wanaitumia hiyo. Na queen mwingine anaitwa, huyu ni watatu, anaitwa Mother Queen. Mother Queen au wanamuita Queen Mother. Hawa ni makwini ambao kutoa uchawi na nguvu ya kiibada, kutoa uchawi na nguvu ya kiibada ambayo ni kafara, ushawishi, vitendo na kutazama. Vitendo na kutazama. Hawa wanatoa nguvu ya wao makwini Mother, kazi yao ni kutoa uchawi na nguvu, kufanya ibada, nguvu ya kiibada, laana zote za kiibada, laana kwamba usifanikiwe, laana za uchi, laana za kufanya upate mikosi, nuksi, balaa, laana za mawigi, laana za nguo zinatambikiwa na hao makwini Mother, na hao wana ibada yao huwa inafanyika pale kuzimu na kwenye viringe vyao. Maanake hao mara nyingi huwa wanakuwepo pale kuzimu, na mara nyingine wanakuwepo kwenye vyanzo vya mito au chini ya madaraja, mara nyingine pia wanakuwa chini ya mapango makubwa ambayo mle huwezi kufika binadamu wa kawaida. Mapango yale wanakuwa wanafanya ibada huko, lakini hawa sana sana makwini Mother hawa wapo kuzimu, na mionekano yao ni makwini kabisa, ni malaika walioasi ambao wana nguvu ya uharibifu ya uchawi, wa kuweza kuwapa watu nguvu ya kichawi, nguvu ya kiibada ya kishetani, ili hali kwa Mungu wanaua nguvu ya ibada ya Mungu, wanaua nguvu ya uwepo wa Mungu, wanaua kitu cha kimungu kwa kanisa na kwa watu binafsi duniani, ili wasiweze kufanikiwa kumjua Yesu wa mbinguni. Sasa hawa huwa ni ibada kabisa zinafanyika na kafara kulaani mawigi, nywele, kulaani vifaa hivi vitendea kazi, nguo, saa, pete, heleni. Huwa wanafanya hivyo vitu, wanazilaani, wanaziapisha kuzifanyia ibada, ile hali mtu huyu akiwa anavitumia basi waingiwe na ile roho ya kuwa kinyume na Mungu. Majini sharifu anaingia pale, majini zagani anaingia pale, na majini mengine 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 yanakuwa yanaingia pale, ya kuweza kumfanya mtu huyu asiweze kumtaka huyo Mungu, asikae vizuri na Mungu, Awe kinyume na imani ya kimungu na kupoa kiroho. Na hawa pia wanaingiaga mpaka mahospitalini, wanaenda wanabadilisha vipimo vya madaktari, wanabadilisha vionekane vikasomeka tofauti na ugonjwa mtu alionao. Unakuta kama ni malaria wanamwambia wewe na ukimwi, kama ni ukimwi wanamwambia wewe na malaria, kama ni mafua, yani vile vipimo vinakuwa vinasoma ili asitibiwe lile tatizo lilopo. Kwa hiyo wanamuingia daktari au maqueen mother anaenda kuingia kwa daktari, anaweza akaingia kwa nesi, akaingia kwa mtoa huduma wako wa karibu, akakupa vitu visivyo vya kawaida. Ndio maana hata pia wafanyakazi wa ndani, unapokuwa na mfanyakazi umuombee mara kwa mara, mpeleke kwenye maombi, manake huwa wanatumia sana kushambulia watu ambao wanawafanyia kazi. Mother Queen au Queen Mother ni aina ya malkia aina nne wa kuzimu. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Lilith. Lilith, huyu Lilith, maana Lilith ni mama wa mapepo, mama wa mapepo ambaye alitaka, yani huyu alikataa kupiga magoti. Mama wa mapepo aliyekataa kupiga magoti, malkia wa ukuu na uasi, ambaye alikataa kumpigia goti Adam. Sasa hii siri niwaambie leo, huyu Lilith, huyu ni malkia wa kuzimu pale yuko. Ni Lilith, ni mama wa mapepo ambao kina Zobati, Succubus, Incubus, Swaibu zina. Sasa huyu Lilith ni yeye ni mwanamke anayejiamini sana, mmoja kati ya malkia ambaye hataki hofu kwanza. Kazi nyingine pia sio dhaifu, hataki udhaifu, kujieleza, sijui mchaka akajieleza kushindwa, huo hataki. Ni mdanganyifu na asiye na aibu. Kazi nyingine huyu hana aibu, mdanganyifu. Na ngoja nikupe siri moja kwamba Lilith wakati namsoma katika ile darasa na kumuona na kufanya naye kazi, huyu Lilith kwamba hata kuzimu kule wakati namsoma na kumuona kwamba ilikuwa tunaamini waabudu shetani kwamba yule ni mmojawapo ya Mungu alimuumba mwanamke wa kwanza ambaye Mungu alimuumbia Adam. Ila Lilith ni mwanamke ambaye alikataa kupiga goti kwa Adam. Ni mwanzilishi wa uasi wote unaosikia uasi wa aina nyingi, yaani wanawake kudai haki sawa na wanaume. Yaani huyu tuseme ni ana misimamo mikubwa, misimamo ya kiume, na wakati mwingine anapitiliza hata mwanaume. Maanake huyu mwanamke huyu Lilith huyu, yani ni ile hali kusema kweli mwanamke anaweza kuwa na moyo kama huu. Huu moyo, mbona moyo mgumu sana, moyo wa mwanamke. Kawaida mwanamke ni mtu mwenye huruma, mwanamke ni mtu ambaye mwenye uchungu, lakini ni mtu pia ambaye mwepesi kukasirika, lakini mwepesi kusamehe. Lakini Lilith hana hiyo, sio mwepesi kusamehe na wala hataki hali ya udhaifu, wala hana udhuru kwenye jambo lake anapokutuma utekeleze. Hana udhuru kwamba hakuna ile sijui msamaha, sijui kuomba bwana naomba nisaidie, sijui udhaifu kusema kwamba sijui kama nitashinda, sijui kama nitapigana. Yeye anapokutuma anataka lazima ukashinde ile vita, lazima ukashinde ile jambo, lile agizo lazima utekeleze. Sasa Lilith alikataa kupiga goti kwa Adam, alifanya uasi, na ule uasi ndipo alipoasi pale akatupwa kuzimu, ndipo Adam akanyofolewa mtu. Maanake waliumbwa kabisa, Lilith aliumbwa kabisa na udongo, lakini alikataa kupiga goti kwa Adam, na alikataa hofu ya mwanaume, yani ile hali ya kumwogopa, ile hali ya kumheshimu yake, iko kitu hakipo kwa Lilith. Na huyu anatesa wengi leo hii. Unakuta ni mwanamke umeolewa, lakini hutaki kunyenyekea mmeo. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu, hiyo enyi waume wapendeni wake zenu. Wake watii, kitu utii kwa Lilith hakuna. Na leo hii Yuko ndani ya mioyo ya watu. Na Lilith ni mmoja aliyeshiriki kuua kanisa la Frigia. Lilith, nitakupa siri ya yale makanisa saba yale ya Ufunuo. Kwa nini wakati Yesu anatoa ujumbe na yalikuwepo, kuna vitu ambavyo Yesu alivisema yale makanisa saba yote aliyazungumza, lakini sasa hivi hayapo. Na ukienda kwenye elimu ya juzulio kule kwenye demology, zile elimu demology yalikuwepo, unakuta elimu zile za juu za Freemason za kishetani, sio Freemason tu, ile ni elimu ya demology kiujumla, elimu ya ushetani kiujumla. Wale Goitas Alsi, masuala ya machini wa viwango vya juu, majini ya Olympic, machini makubwa, machini mengi yale yanayomiliki majimbo nyanja mbalimbali, majini ya maasisi ya majini, maasisi ya uasi, majini maasisi ya utovu wa nidhamu, majini yanayoasisi uharibifu, kuipindua dunia iwe chini juu juu chini, majini ya kupindua maadili, lakini yaliyoasi, Lilith akiwepo. Huyu queen ni malkia wa udanganyifu, udanganyifu asiye na aibu kabisa. Yaani unaona mwanamke hana aibu. Kipindi cha nyuma huko wazee walikuwa mwanamke kumapproach mwanaume ni issue, lakini hali iliyopo sasa hivi mwanamke ni rahisi kuapproach mwanaume, hana aibu, na hata ndoa inaweza kufungwa, hana aibu mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu Lilith tayari ile moja ya ajenda yake ilikuwa ni kukamata dunia pia, hasa kuondoa hofu kwa na heshima, yani kwamba mwanamke asimheshimu mume wake kwa sababu yeye alianzishwa uasi toka kule Eden, kwamba hakumheshimu Adam, hakukubali. Mungu anamwambia piga goti, hakukubali kupiga goti kwa Adam, wala hakukubali kumnyenyekea, wala hakukubali kwamba yeye ni dhaifu, kwamba yeye anatakiwa awe msaidizi wa Adam, yeye anatakiwa awe mke wa Adam. Hakukubali Lilith. Sasa unaposema uasi, fallen angel ni wengi, na kila malaika aliasi kwa namna yake, ila kwenye Ufunuo imeelezea tu kwa pamoja, shetani na malaika zake, Ibilisi na malaika zake, lakini kila mmoja aliasi kwa namna yake, wengine waliasi kwa namna yake, ambao viumbe wakubwa kama hawa. Huyu Lilith ni malkia, yupo kuzimu pale, ambaye anasema yeye hataki kitu udhaifu, hataki kitu kupiga goti, hataki kitu kinachoitwa unyenyekevu, hataki kitu kinachoitwa mahaba, sijui upendo, sijui nini, hataki kitu kinachoitwa kwamba yeye ni mwanamke, hataki kitu kinachoitwa kwamba mwanaume ni kichwa. Haiko na ni mkali. Lilith ni malkia ambaye ni mkali sana na hataki mzaa na ana misimamo mikali, na akiwapa watu uongozi, yani uongozi wao unakuwa wa kikatili, wa ukali, usio na mzaa, usio na udhaifu. Ukikataa kwenda, akitaka ukaloge, ukikataa unauawa, au ukishindwa kukamilisha kazi kikamilifu unauawa. Huyu Lilith asiye na aibu, kama mapenzi anafanya hadharani, wala uso aibu hana. Na leo hii hiyo ipo nguvu ndo anaileta kwa dunia, watu wasiwe na aibu kabisa. Yaani rahisi mtu kulala na mnyama. Nasikia zile habari kwamba ule uchawi wa kwamba unakuta mtoto au kijana amelala sijui na ng'ombe, anatembea na ng'ombe, sijui kama kule imani ile kule wenzetu kule, mpaka mbwa anakuwa mume wake au mke wake, na hiyo inaonekana kawaida. Ndoa zinafungwa jinsia moja ni kawaida na bila aibu, na wanadai haki. Sasa hiki kitu Lilith ni moja mwanamke ni moja ya queen anayeleta athari sana, hasa kwa kanisa takatifu la Mungu, kwa sababu lengo la hii ni kupotosha, kugeuza kusudi la Mungu. Mungu amemuumba mwanaume kwa kichwa, lakini anasema yeye anasema hakuna kichwa, na alikataa toka Eden pale, alikataa kumpigia goti Adam, alikataa kumtii Adam, alikataa kumheshimu Adam.
Sasa Lilith kwa historia yake tuliisoma hivyo kule, lakini sasa tunaporudi kwenye Biblia hatumsomi Lilith, tunamsoma Hawa, kwamba tunaona pale habari kwamba Hawa akatolewa kwenye ubavu wa Adam, lakini nje ya pazia, nyuma ya pazia kule katika kuonana na Lilith, Lilith historia yake ni hiyo, chimbuko lake ni hilo, lakini yupo kwa shabaha moja tu, kupigana na kila kitu kinachoitwa Mungu duniani, kila kitu kinachotaka, yani wanapomwabudu Mungu anaweka mioyo ya ukaidi, hakuna suluhu. Paulo alieleza kuna hizi sumu huwa wanaziweka hawa makwini hawa. Kuna kwenye ile Timotheo kuna vitu alieleza mtumishi wa Mungu Paulo, akasema nyakati za mwisho kutakuwako ni nyakati za hatari. Nyakati hizi za mwisho. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza kuanzia wa kwanza sema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi. Ni kazi ya Lilith, kiburi, wenye kutukana, kazi hiyo, wasiotii wazazi wao, ni kazi ya Lilith. Queen Lilith, huyu ni queen hata kwanza kitu kinachoitwa utii hakubaliani nacho utii, kwamba utii ni nini, na wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapendwa kwao, wasiotaka kufanya suluhu. Hii ni moja ya spirit ya Lilith, hataki suluhu. Kama ndani ya kanisa mtu akichukia mchungaji ndio mazima, hataki suluhu naye, akichukia mpendo fulani hataki kutengeneza kabisa, na mwisho wa siku anaacha hata kanisa, na akiona vipi anahama kanisa na anaenda kwingine hivyo hivyo. Yaani ni rahisi kusema nilikuwa kanisa fulani wakanichanganya nikaacha, nikawa kanisa fulani wakanichanganya nikaacha, wakanitibua nikaacha, nilikuwa na mume huyu akanitibua nikaachana naye, nilikuwa na huyu akanitibua nikaachana naye, sijui nilikuwa na mke huyu akanitibua nikaachana, yani ndo wale watu wenye kauli wa kusema kwamba dakika mbili mbele. Sasa unaposikia huo msemo unaosema dakika mbili mbele, mimi dakika mbili mbele usinichanganye, ni misemo ya Lilith. Huyu queen hatari na ni mbaya zaidi, kwa sababu anapandikiza hiyo roho kwa ulimwengu, walimwengu wote, na ni jeuri, ni matata na ana nguvu za kishetani za viwango vya juu. Lakini malkia mwingine huyu anaitwa Eshiti Zenunim. Eshiti, Esheti, Esheti Zenunim. Zenunim. Zenunim ni bibi wa Fix. Huyu ni mwanamke wa Fix, bibi wa Fix, malkia wa tamaa ya giza, uchu na utawala wa kudumu. Pia anatawala mioyo na kuleta ulevi kwenye mioyo. Anatoa uwezo kwa wafuasi wake, kile wanachokifanya ikawe kwenye mioyo ya watu na isisahaulike. Anadili sana na mioyo. Malkia pia fiksi, kuchanganya maisha, kuwafanya watu. Malkia wa fiksi huyu Zenunim, Eshiti, yani jina lake inaitwa Eshet, A, yani spelling zake ni E I S H E T H, Esheth, Eshti Zenunim. Anatoa, huyu ni bibi wa fiksi, malkia wa fiksi, fiksi nyingi, mambo ya kufarakanisha, kugombanisha, kuchukiza, chuki, kuuana, kutengeneza zengwe, mtu kumtengenezea sababu ili kwamba mtu aonekane mbaya, kumchafulia sijui nini na nini na nini. Na huyu kwamba anadili sana na watumishi wa Mungu, kuwachafua watumishi wa Mungu wa kweli, ili kwamba ule mwitikio wao kwa jamii uwe mdogo na huyo Yesu asipate nafasi kwenye mioyo ya watu. Sasa yeye anachodili na mioyo ya watu kwamba akishaona ndio zile picha unakuta mara tukio fulani naambiwa nabii fulani au mchungaji fulani au askofu fulani, wanaandika kabisa sijui fulani akutwa baa akinywa pombe, Wale wanaweka picha ya mchongo ya kiaina aina, ila sio sura yake ya kiaina. Basi huyu Malkia Fix anachokifanya, kile kitu anakiingiza kwenye mioyo ya watu waamini moja kwa moja kwamba ni kweli ni yeye, na iko kitu kisitoke, kisisahaurike, iwe kama sehemu ya kumchapia, kama fimbo ya kumchapia huyo mtumishi au kumchapia huyo mtu. Kwa unakuta mwingine tu ni wanandugu ili wamchukie Fix, wengine na uongo uongo mwingi. Malkia wa uongo pia anazalisha uongo kwenye mioyo ya watu. Anatawala mioyo, swala la moyo, mawazo mabaya, nasema mawazo mabaya, chuki, wadui. Malkia wa fiksi huyu, malkia wa tamaa pia ya giza, tamaa ya giza. Naposema tamaa ya giza, manake ni maisha ambayo unayatamani kuyaishi yasiyompendeza Mungu. Umeokoka au unamtafuta, unataka Yesu, unamtaka Mungu, lakini huku na kwa waganga umo. Unamtaka Mungu huko disco unaenda za kishetani za kidunia. Unamtaka Mungu huku nyimbo za kibongo flava za kidunia unazitaka, unazitamani, unazifanya, unaziimba. Anakuletea tamaa ya giza moyoni, kuingia giza. Yaani unaanza taratibu taratibu, mwisho wa siku unazoea ile tabia mbovu, tabia mbaya ya kusengenya, tabia mbaya ya kuua au ya kufanya mambo ya giza. Lakini pia anaweza kuwaendesha watu katika giza. Anapotaka kupaa anaweza kuweka giza. Huyu Malkia Eshti Zenunim pia ni malkia wa uchu, uchu na utawala. Taka sana madaraka, uchu wa madaraka, uchu, uko tayari kuumiza wengine kwa ajili ya madaraka. Lakini pia huyu ana lile giza la kushambulia watu wa Mungu, giza kwenye biashara. Anapotaka kufitinisha kanisa, manake anaweka giza. Wanapoomba pale, wanapoomba mambo yao ndo kwanza yanaharibika. Kila anapokuwa na bidii kwa Mungu ndo vita inakuwa kubwa kubwa kubwa, haoni mwelekeo, mpaka mtu anatamani aache wokovu. Au huyu ambaye hajaokoka anakutana na changamoto, ni msururu wa waganga, anatoka mganga huyu anaenda huyu, anatafuta huyu, anaenda mpaka anatafuta sijui kujiunga Freemason, huyu anamvuta. Anachofanya ni kumvuta mtu, kumwekea ugumu kote. Anatamani mtu kufuata giza, ndio anatamani kwa Freemason, anatamani kuingia si kwenye chama cha uchawi, anatamani hivi na hivi ili aweze kuwa nafuu maisha. Lakini huyu ni malkia mbaya, anakamata na kudili na mioyo ya watu, mioyo, anaigeuza mioyo ya watu, kugeuza mioyo ya Wakristo wawe kinyume na madhabahu, kugeuza mioyo ya Wakristo wawe kinyume na Mungu wao, kugeuza mioyo ya Kristo kusema kwamba mimi kanisa linalokemea kemea wachungaji wa kizamani sitaki, nataka wachungaji wa kisasa zaidi. Kwa hiyo unajikuta kwamba moyo wako ushakamatwa na dunia, ili hali mdomoni unamwambia, unaongea kuhusu Yesu. Na Yesu alishazungumza hilo, akasema watu hawa wananitaja bure kwa midomo yao, mioyoni mwao wala sipo. Mioyoni mwao hakuna Mungu. Unamtaja Yesu mdomoni, moyoni yuko huyu Eshti. Unamwabudu vizuri, unamtumikia vizuri, Yesu akufungue, kuvunja hii roho ya Eshti. Sana sana hizi roho zinazopigana ndani zilikuwa kwenye makanisa yale saba ya Ufunuo, na pia zilikuwa kwenye mashambulizi ya kila aina, kila aina, mashambulizi ya zile kanisa. Sasa huyu Zenunim, huyu Eshti Zenunim ni malkia wa utawala, tamaa, ashiki toka cheo kimoja. Kama kanisa unajikuta unataka shemasi, shemasi anataka uzee wa kanisa, mzee anataka uchungaji, mchungaji anataka uaskofu, askofu naye ana tamaa ya pesa, anataka makanisa yote yatoe zaka fungu la kumi kote kwake, alundike fedha, sijui afanye anasa gani, afanye vitu gani, yaani ile tamaa, tamaa, tamaa. Kwa hiyo ndo pale unaposikia dini ni kama biashara, lakini wanaoleta hiyo kuonekana dini kama biashara ni hawa malkia wakiwepo ndani ya kanisa, wakishaingia Ndani ya mioyo ya watu wa hao wanaojiita wa Yesu, lakini mioyoni mwao wako hawa. Huyu Eshti amekamata mioyo. Kwa anayekuwa anayepeleka pale, anaongoza pale, sio Mungu. Anakuwa moyo wake huyu mtu mdomoni anamtaja Yesu, lakini moyoni mwake yuko Eshti. Eshti yuko moyoni mwake. Kwa hiyo huyu kiongozi atakuwa namna gani? Ni kiongozi kipofu, na wote wanaoongoza watatumbukia shimoni, wote ni vipofu. Shalom, shalom. Mungu awabariki sana, na kwa sasa ninaomba ishia hapo. Amen.